Toa wito kwa mashirika mbalimbali, kwa watu wenye uwezo kuona kwamba swala la watoto yatima ni la kwetu sote na kila mtu limguse kama lilivyomgusa leo kampuni ambayo leo tunapata hivi hapa.
Nawalilia yatima, mateso yao ni makubwa. Nawalilia,
Mimi nashukuru sana kwa kupata msaada huu, na si mara ya kwanza, ni mara nyingi huyu kaka anatusaidia msaada huu. Kituo changu mimi kina watoto 82. Katika watoto 82, wawili wako chuo kikuu.
nawalilia yatima, mateso yao ni makubwa. Nawalilia,
Tunasema asante kwa misaada hiyo aliyotugea, kwa sababu tunakuwa na changamoto nyingi katika chakula na changamoto nyingine katika ada ya shule. Kwa mfano mimi mwenyewe mimi ni mwanafunzi nasoma form 2 St.
Jamani, huyu vipi jamani leo? Anaumwa nini?
Anthony. Sasa hivi nipo form 2.
Ana tatizo gani?
Changamoto inayonikuta mimi ni ada ya shule.
Analia nini?
nawalilia yatima, mateso yao ni makubwa. Nawalilia,
Niwaambie msaada huu ni moja ya pesa ambazo tunazipata kupitia tamasha letu la Pasaka pamoja na tamasha la Christmas pamoja na albamu ya tamasha la Christmas. Kwa hiyo niwatakie kila la heri katika matumizi ya chakula hiki, mkitumie vizuri, watoto wale wajione wako pamoja na wazazi wao. Na nataka niwaambie kwamba kilio chenu cha ada za shule nimekisikia, pamoja na uniform nimekisikia, na naahidi kwamba nitawapatieni ada ili watoto wasome vizuri, na naahidi kwamba nitawapatieni pia uniform ili watoto wasome vizuri. Hicho kilio kimefika na nimekileta mahali husika, kwa sababu Msama Promotion jukumu lake kubwa ni kusaidia watu wasiojiweza, watoto yatima, wajane, walemavu na kadhalika.
nawalilia yatima, mateso yao ni makubwa. Nawalilia,
Wito wangu kwa serikali na watu wengine wanamuona Msama wawe na mfano wa kuiga, wamuige huyu bwana jinsi gani anawajali yatima wa mazingira magumu, wasiojiweza, walemavu, wajane, wanani waige mfano wake.